Kanisa la Jeshi la Wokovu Kenya West Territory tawi la Musuzu limeandaa sherehe kustaafu kwa Colonel Edward na Florence Shavanga ambao wamekuwa wakihudumu kama Divisional Commander wa kanisa hilo la Musuzu. Hafla hii ya kipekee ambayo iliandamana na mbwembwe za aina yake ilihudhuriwa na viongozi wakuu wa kanisa hilo la Jeshi la Wokovu, miongoni mwao ni Commissioner Joash na Florence Malabi, Territorial Commander Kenya West Territory, miongoni mwa viongozi wengine wakuu wa kanisa hilo la Jeshi la Wokovu, bila kuwasahau viongozi wengine wa kisiasa. Miongoni mwao ni aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Vihiga Dr. Patrick Saisi, George Aladwa, mbunge wa eneo bunge la Makadara kaunti ya Nairobi, miongoni mwa viongozi wengine wa kaunti hiyo ya Vihiga. Edward Shavanga na Florence Shavanga wamehudumu kwa miaka 41 kwa huduma sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya na kote duniani. Hafla hii ya kustaafu kwake ilihudhuriwa na matawi 60 za kanisa hilo la Jeshi la Wokovu tawi la Msuzu ambao walikuja kumpa kwaheri. Kwa kweli chanda chema huvishwa pete. Wengi walimtunza kwa kazi nzuri aliyowatendea washiriki hao wa Jeshi la Wokovu na kusifia uongozi wake.
Retirement for Lieutenant Colonel Edward Shavanga, having completed 41 years of warfare as an officer of the Salvation Army, is hereby honorably retired from active service on 10th December 2023. By this certificate is recorded also the esteem and appreciation of his leadership for his faithful and devoted labors for the glory of God and the Salvation Army at large. 2020, they were appointed as divisional leaders at DDWM Musuzu Division, Kenya West Territory. On 27th November 2022, they received the long service of 40 years and received the badge of 40 years.
Na Stephen Chepkurui, mimi niko hapa kwa ajili ya kumshangilia wenzetu Colonel Shavanga kwa kazi nzuri ambayo tumefanya kazi pamoja na wao.
Na tatu, tuwaletee salamu kutoka katika territory yetu ya Liberia, Sierra Leone and Guinea, kusema ya kwamba Colonel Shavanga, umepiga vita vilivyo vyema, Mungu amekuwa pamoja nanyi, imani mkailinda, na sasa ni kungojea taji ambayo Mungu amewekea wale wateule ambao tutapokea dakika ya mwisho. Mungu awe pamoja nanyi.
I want to say thank you very much for coming and thank you all the leaders who have come today to witness this retirement salute of our colleague.
Tukiwa na matumaini kila dakika, kila wakati, mpaka wakati tumefika siku ya leo. Tumetumika hapa Msuzu miaka 3 na hapa ndio tunamalizia huduma wetu. Neno ambalo tumesomewa na mtumishi wa Mungu imesema hivi. Paulo akasema, katika utumishi huu nimetumika katika hali ya unyenyekevu na hali ya majonzi. Hatukujiepusha katika utumishi hii kuambia neno la Bwana ama neno liwafaao la kuishi. Tuliwafundisha kanisa kwa kanisa, mtaa kwa mtaa, ili mtambue Yesu Kristo ndani ya maisha yenu.
Retirement. Mungu awabariki, umetupatia neno, tumebarikiwa. Mimi nimekuja kwa heshima na kusema kwamba Mungu umemfanyia Mungu kazi kubwa, naye Mungu asikusahau, na kwa sababu tumekuja hapa.
Hafla hii imeandaliwa hivi leo tarehe 10 mwezi huu wa Disemba mwaka huu 2023 katika shule upili ya Emusuzu eneo bunge la Hamisi County ya Vihiga. Kutoka kanisa la Jeshi la Wokovu tawi la Musuzu, langu jina Clinton Vuzu.